Hivyo basi, matarajio yetu ni nini kutokana na malengo haya na mjumuiko wetu? La kwanza ni kuendelea kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anauelewa wa pamoja changamoto zinazolikabili taifa letu kwenye swala zima la lishe duni na athari zake. Tutambue ya kwamba bado tuna changamoto ya udumavu kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 ambao unatofautiana kati ya mkoa na mkoa kwa kiwango chake, na vile vile visababishi vyake vinaweza vikatofautiana. Pia bado tuna changamoto za upungufu wa vitamini na madini, hususan tukiangalia upungufu wa damu kwa wanawake walio katika umri wa kuzaa na watoto wenye umri chini ya miaka 5. Bado tuna upungufu wa vitamini A kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5. Lakini la tatu ambalo hivi karibuni limekuwa gumzo mtaani ni swala la uzito uliozidi na kiziba tumbo.
Sote tunajua kuwa ili tuweze kuwa na maendeleo ya kiuchumi na kijamii, ni lazima taifa liwe la watu wenye lishe bora na kuwa na uwezo mzuri wa kufikiri, kutenda, kuamua na kufanya kazi za utekelezaji kwa bidii. Hivyo juhudi hizi na zingine muhimu ni muhimu ziweze kuendelezwa katika nchi yetu. Takwimu zinaonyesha kuwa hali ya lishe nchini inaendelea kuimarika kutokana na kupungua kwa viwango vya utapiamlo kwa baadhi ya viashiria. Mathalan, kiwango cha udumavu kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 ambacho ndio kiashiria kikuu cha utapiamlo kimepungua kutoka asilimia 32 mwaka 2018 hadi asilimia 30 mwaka 2022. Pamoja na kupungua huko, bado tuna changamoto kwenye idadi ya watoto walioathirika na udumavu ambao ni takriban watoto milioni 3. Pamoja na kupungua kwa kiwango hicho, bado kuna takriban watoto 600,000 wenye utapiamlo mkali na wa kadri. Magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza kwa kiwango kikubwa hutokana na kutozingatia ulaji unaofaa na mitindo bora ya maisha. Magonjwa yasiyoambukiza hapa nchini yanaleta changamoto kubwa kwa sekta ya afya na familia na taifa kwa ujumla, na hii ni dhahiri kuwa nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania zinahitaji kuwa na juhudi na mipango na mikakati maalum kupambana na tatizo hili.